Mwaka 2023 huenda Harmonize ameamua tuonyeshe ni kwa kiasi gani yuko serious na jambo lake kuhusu muziki. Yes, hii ni mara baada ya kutuambia kwa mara ya kwanza kwenye muziki wake amefanya video ya gharama kubwa kweli kweli, ambapo ametumia zaidi ya shilingi milioni 300 na ni video aliyoshuti nchini Marekani pale mjini Miami. Lakini this time around anatuambia tena kwa mwaka huu ataachia album mbili kwenye muziki wake. Anasema we deserve it. Yes, hizo zitakuwa ni album zitakamilisha album 6 kwenye muziki wake, kwa sababu ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne tayari aishatupatia. So anakuja na album ya 5 na ya 6 kwa mwaka 2023. What? Hii ni serious way ya kutuambia kwamba anahitaji tumpe sikio sana na umakini kwenye muziki wake, kwa sababu anatujali kwa kila engo. Ametupa videos, ametupa audios, na this time around anatupa albums pia. Na ametupa collabos mbili tatu ndani ya mwaka 2023, which is very good kwa msanii kufanya hivyo. So this time around anakuja na album nyingine mbili. Karibu sana. Hii ni ETrending ya Rick Media. Sarafina Jerry ndo mimi hapa, Bintu Jerry, niko hapa kwa ajili ya kukuchambulia kwa undani kidogo kuhusiana na album zake zilizopita, lakini pia hizi zikija zitakuwa za namna gani, tuangalie kwa pamoja. Na kama nilivyokuambia, Harmonize bana, yeye amesema kwa mwaka 2023 hatotuacha hivi hivi bana. So kupitia ukurasa wake wa Instagram ndiko alikotoa hiyo taarifa. Sasa huenda akaachia hizi album mbili kwa mwaka huu. Hii ni baada ya ujumbe wake ambao ameweka mwenyewe kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema kuwa mashabiki wanafaa kupata album mbili mwaka huu na kusema mwezi Agost atafanya jambo kwani inawezekana. So ameandika hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story, anasema you guys, you deserve 2 new albums. Anasema this year, laughing out loud, see you on August. Actually August is my month, 26 August. So well, Harmonize, you have a better taste kwa sababu August, it's August very own. So August very own and Harmonize dropping the album, tena albums, not album, not single one, just double album. So I feeling so good right now because mwezi August umebarikiwa kwa namna moja ama nyingine, unazidi kutuonyesha ni kiasi gani mwezi huu umebarikiwa zaidi na zaidi. Sasa kama nilivyokuambia, hizi zitakuwa ni album ambazo zitakamilisha album 6 kwenye safari yake ya muziki Harmonize, kwa sababu album ya kwanza ilitoka tarehe 27 Novemba mwaka 2019 ambapo ilipewa jina la Kwangwaru, lakini pia album ya pili aliipa jina la Afro East ambayo ilitoka March 14 mwaka 2020 ikiwa na jumla ya ngoma 12. Yes, ngoma 12, zingine zikiwa zimefanya vizuri, lakini pia zingine zikiwa zinajulikana lakini hazijaenda viral kama hizo zingine. Which is tumesema ya pili ni nini? Ni Afro East, si ndio? Afro East. Kama nilivyokuambia, let me check out ngoma ambazo zinapatikana kwenye album yake ya Afro East ya mwaka 2020 na ngoma ziko 12 kama nilivyokuambia, ambapo ngoma ya kwanza ni Happy Birthday, ngoma ya pili inaitwa Good, ngoma ya tatu inaitwa Inanimaliza, ngoma ya nne inaitwa Wife. Actually Happy Birthday ili uisikilize ina dakika 3 na sekunde 30. Good ina dakika 2 na sekunde 28, Inanimaliza ina dakika 3 na sekunde 49, Wife ina dakika 3 na sekunde 44, alafu Kwangwaru ina dakika 3 na sekunde 45, Nishachoka dakika 3 na sekunde 38. Alafu kuna Kushoto Kulia dakika 3 na sekunde 16, Yanga dakika 4 na nusu, Matatizo dakika 4 kamili, Jeshi dakika 3 na sekunde 18, Fall in Love dakika 2 na sekunde 47, na Mpaka Kesho dakika 3 na sekunde 54. So Afro East inakamilishwa na hizo ngoma 12. Alafu kuna album ya tatu inaitwa High School, ilitoka Novemba 5 mwaka 2020 na Moja ikiwa na jumla ya ngoma 20, right? Ambapo hiyo ni nini tumesema ni high school, si ndio? A high school haina mbwembwe nyingi, ina ngoma kama Sandakalawe, hiyo ni ngoma ya kwanza. What Do You Miss, ngoma ya pili, ngoma ya tatu Mdomo, ngoma ya nne Single, kuna Usia, kuna Always, kuna Teacher, kuna Influencer, kuna Turn Up, kuna Sorry, kuna Outside, Serious Love, Music, Dunia, I Can't Stop, One Question, Mtaje, Why, Kumaliza pamoja na Mood. Na album ya mwisho ni Made for Us. Hii ni album ambayo ilitupatia ngoma kama Leave Me Alone, My Way, Deka akiwa na Mabantu, Best Friend akiwa na msanii kutoka Uganda pale, na Nitaubeba, one of favorite song to many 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 people, Utanikumbuka, The Way You Are, I Miss You, Wote, Ameloa, Ameloa, Dai mwenyewe, Too Much na Miss Bantu. So hiyo ni Made for Us ambapo inakuwa ni album ya 4 tangu aanze muziki wake. Sasa album ya 5 na ya 6 ndo hizi ambazo anasema atakuja nazo, ambazo amesema tukutane mwezi August. Sasa mwezi August atatupa nini? I don't know yet, lakini tunachotakiwa kufanya ni kuendelea kumsikilizia. Ni huyu Harmonize ambaye sasa hivi tayari huenda na video 2 mkononi, ambazo alituahidi kwamba ana shoot pale nchini Marekani, mjini Miami, Florida, na tayari tushamuona location. Na kwenye location nyingine tulimuona yuko na Spice, huyu ni Queen of Dancehall kutoka Jamaica, na sijui ni lini atatupatia hizo kazi, lakini tushamuona na Miss Cuba, tushamuona na watu wengi wengi. So tuna imani sana na Harmonize kwa sababu siku zote amekuwa na focus tofauti sana na watu wote kwenye muziki wake, kwa sababu hatuwezi kuwa na same focus, si ndio? So yeye ana focus tofauti na matunda yake tunayaona katika hiyo focus yake ya tofauti na wenzake, na bado tunampatia muda kwa sababu imani naye tunayo, na kama alivyosema album 2 zinakuja, acha tumpatie muda kwa sababu album 2 mwezi wa 8 inawezekana kwa Harmonize ambaye anashinda studio kila siku, ana home studio, inawezekana kabisa kabisa. So big shout to Harmonize na and big shout to timu yake nzima, kwa sababu anahakikisha baadhi ya vitu ambavyo anaahidi vinatekelezwa. Si vyote vinaweza kutekelezwa kwa wakati, lakini hata hivyo ambavyo vinatekelezwa kwa wakati, we are grateful for it. Am I right? So yeah, let's give him a time until August. Basi tutaona kile ambacho atakuja nacho. Unahisi hii album itakuwa ya namna gani? Atazungumzia sana mapenzi, atawa-inspire watu kama kupitia ngoma kama Jeshi, Mama, au itakuwa ni album ya namna gani? Au atarap, kwa sababu tushamuona mara kadhaa amerap kwenye nini ile inaitwa serikali kuu ya mizuka, Riki Misi Tabiriki, fundi wa muziki wananita kisiki, vitu kama hivyo. Unahisi itakuwa album ya namna gani? Drop your comment. Mimi ni Sarafina Jerry, nilikuwa na Webline Computers, and just like that I'm done, darling. Bye.